أشهد أن محمدا عبده ورسول الله سيد ولد آدم على الإطلاق، خير من رقب البراق وتمم مكارم الأخلاق. صلوا عليه الله ربنا ثم سلم، وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة وأخوات السيدات، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الله الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما يا رب العالمين. خطبتنا اليوم عنوانها يقول: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، ولم لا؟ Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Abul Qasim ya Rasulullah, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo ni aya ya Allah tabaraka wa taala iliyo ndani ya Qur'ani inayosema walmu'minuna walmu'minati, wanaume ama waumini wa kiume na waumini wa kike, ba'dhuhum awliya'u ba'd, wao kwa wao ni marafiki. Lakini asitoke mwenye kutoka hapa akapata kutambua ya kwamba madamu Allah anasema walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd, tunaweza kuwa na maboyfriend na magirlfriend la wa alfila, wanaume wa kiume, waumini wa kiume wao kwa wao na waumini wa kike wao kwa wao, wawe marafiki wao kwa wao, sio urafiki ambao kwamba ni wa boyfriend na girlfriend umagharibi unaokusudia, la wa alfila. Leo society bali ulimwengu kwa jumla umekosa amani, umekosa raha, ni ulimwengu wa shida. Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanaishi kwa shida ndani ya mgongo wa ardhi. Kimekosekaniwa kitu kimoja, walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd. Haipo kwetu sisi, urafiki hatunao sisi kwa sisi. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anampigia mfano muumini bondia leo ndani ya Qur'ani akisema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum. Kila ambaye kwamba, include me myself, kila ambaye kwamba ni bondia dhidi ya muumini mwenzake anaambiwa na Allah ndani ya Qur'an, Muhammadur Rasulullah, hakuna lenginelo lolote isipokuwa Mtume Muhammad ni mtume wa Allah, sio mtoto wa Allah, ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala. Walladhina ma'ahu, na wale ambao kwamba walifungamana na yeye katika kazi hii ya da'wa ya Allah tabaraka wa taala, nao ni masahaba. Ashiddau ala al-kuffar, walikuwa ni wakali mno kwa wale ambao kwamba wanamkufuru Allah. Ruhamau bainahum, lakini wao kwa wao walikuwa ni wenye huruma, wanahurumiana wao kwa wao. Aina rahma, iko wapi huruma kwetu sisi? Ikiwa Allah tabaraka wa taala anamtaka muumini wa kiume awe ni rafiki yake muumini wa kiume, bila kuangalia ni kabila gani, bila kuangalia ako na kipato cha aina gani, light skin or dark skin, la wa alfila. Walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd. Na huku Allah anatuleta Akitupigia mfano wa sahabatu Rasulillah waliofungamana na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika gurudumu la da'wa. Lakini Allah anasema ashiddau ala al-kuffar ruhamau bainahum. Hao masahaba walikuwa ni wakali mno kwa kila yule ambaye kwamba anamkufuru Allah tabaraka wa taala, awe mama yao, awe baba yao, awe ndugu yao ambaye kwamba walilala tumbo moja, wametoka tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, lakini as long wewe unamkufurisha Allah tabaraka wa taala, we don't have a time for that. Tuangalie mujtamaa wetu wa leo, ikiwa Allah anatupigia mfano wa sahabatu Rasulillah namna walivyoishi, na sisi leo tunaishi kama sahabatu Rasulillah ama tunaishi kama Mike Tyson na John Cena? Walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wa kike na waumini wa kiume wao kwa wao ni marafiki, wao kwa wao wana upendo. Sisi kwa sisi, je, tunao upendo? Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja aiulize nafsi yake. Hakuna wakati wa kunyosheana vidole fulani bana lao alfila. Iulize nafsi yako na mimi niiulize nafsi yangu. Nikitoka katika hutuba hii nijiulize, je, waumini wa Kitengela niko nasuhubiana nao kinamna gani? Ama je, waumini wa Kitengela niko na hikdi nao namna gani? Na wewe ujiulize suala hiyo, na yule mwingine na yule mwingine, sote kwa jumla, kila mmoja aiulize nafsi yake, kisha ajijibu, je, urafiki baina ya roho yake na muumini mwenzake uko namna gani? Ndugu zangu katika imani, angalieni hadithi ambayo kwamba ni ya Bukhari, Abu Huraira radhiallahu anhu. Abu Huraira anaipokea maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, maneno ambaye kwamba ni mazito. Lau maneno haya tutaweza kuyaweka akilini, yatatuhifadhi, bali sisi Allah atakwenda kutupatia pepo yake siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi hii iliyopokewa na Abu Huraira anasema, walladhi nafsi biyadihi, walladhi nafsi biyadihi la tadkhulu aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Allahu akbar. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi hii ambayo kwamba ni tukufu anaanza kwa kuapa akisema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko juu ya mikono yake, naye ni Allah tabaraka wa taala. Kisha Mtume anaendelea na maneno yake kwa kusema, la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hakuna mwanadamu yoyote ambaye kwamba ataingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala hatta tu'minu, mpaka awe na imani 100%. Wala tu'minu, na hakuna mwanadamu atapata imani ya kumwamini Allah 100% hatta tahabu, mpaka Waislamu hao wapendane, ndio imani itaweza kukita 100%. Tunatoka kwa Qur'an, Allah tabaraka wa taala anatuonyesha sahabatu Rasulillah namna walivyokuwa wanahurumiana na kupendana, na huku Mtume sallallahu alayhi wasallam bali anatuambia hakuna Muislamu yoyote ataingia peponi, ama hakuna yule ataingia peponi mpaka awe na sifatul imanu billah, kumwamini Allah ukweli wa kumwamini. Na hakuna vile utaifikia sifatul imanu billah hatta tahabu, mpaka mapenzi yawe ndani ya moyo wako, unampenda ndugu yako Muislamu. Haijalishi kabila alilonalo, haijalishi uduni wa maisha alionayo, haijalishi ni kilema ama ni mzima, haijalishi ako na mbalanga mwili mzima ama vyovyote vile. Wala tu'minu hatta tahabu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam asema, na hamutuamini mpaka mupendane nyie kwa nyie. Leo je, tunayo mapenzi Waislamu? Ikiwa tunayo mapenzi, ndio jawabu tutakalokuwa nalo kwa vitendo ya kupendana sisi kwa sisi, sio love you love me come to stay, la wa alfi la. Unampenda huyu amesema la ilaha illa Allah, naye anakupenda umesema la ilaha illa Allah, anakupenda zaidi anavyojipenda nafsi yake.
Hapa ndiyo tutakuwa tumepata sifatul imanu billah na janna itakuwa ni yetu insha Allah. Huyu ni Rasulullah. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salamu bainakum. Siwajulisheni jambo ambalo kwamba lao tutalifanya jambo kama lile ama mutalifanya jambo kama hilo, mutapendana, nyoyo zitaingia mapenzi. Tupeaneni mikono kwa dhati ya moyo wetu, sio natoa mkono tu, la wa alfi la. Unaotoa mkono unamaanisha kutoka ndani ya roho yako kwamba huyu ni ndugu yangu Muislamu, na shake mkono wake, sio shake ya election, la wa alfi la. Kila mmoja iulize nafsi yake ya kwamba je, mimi nampenda ndugu yangu Muislamu? Je, ni nani ambaye kwamba niko na chuki naye leo niende nifute? Kila mmoja iulize, kwani mauti, almautu yati baghtatan walqabru sunduku al-amal. Mauti atatujia ghafla na kaburi ndio itakuwa ni sanduku letu ama ni sanduku la hisabu zetu hapa duniani tulipofanya, naenda kuanza hisabu kwenye kaburi. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hataingia peponi yoyote mpaka amini. Wala tu'minu hatta tahabu. Na Waislamu wanaambiwa na mtume wao sallallahu alayhi wasallam, hamutofika na sifatul imanu billah mpaka mapenzi yaweze kuenea katika roho zenu. Huyu ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, uongofu tutaupata pindi tutakapopendana, na uongofu tutaukosa pindi ambapo kwamba kila mmoja anachukia mwenzake. Allah anasema ndani ya Qur'ani, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Ya Muhammad, e Muhammad, we waambie hao kaumu yako, ndio sisi tulokusudiwa, akhirul qurun, ambao hatujaingia katika wale bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairal quruni karni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Karne bora, senchara bora ni ile yangu mimi na sahaba zangu, kisha inayofuata tabiina, kisha inayofuata tabi tabiina. Sisi tuko kwenye akhirul qurun, na sisi tunatangaza vita sisi kwa sisi, tunachukiana sisi kwa sisi. Ila aina tadhhabun, baada ya hapo wapi tunakwenda? Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ikiwa amezisifu karne tatu yake yeye na senchara ya pili ambayo ni tabiina na itakayofuata tabi tabiina. Katika sisi kuna tabiina na tabi tabiina, la wa alfi la, hakuna. Sisi tuko katika akhirul qurun, karne ya mwisho kabisa iliyosifiwa kwa sifa mbovu mbovu zote zipo, tuko nazo, lakini bado hatujakuwa na uwiano, bado hatujakuwa na urafiki, bali yule anasema fulani na fulani wanaelewana, wacha niangalie, let me be like a DJ, nione venye nita edit mpaka waanze mafahali wawili. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Siku ya kiyama baada ya dunia wewe kufanya hivyo, siku ya kiyama aina al-mafar, wapi unakimbilia? Hapo amemgombanisha yule na yule, yule na yule. Lakini kwa sisi ambaye kwamba ni akhirul qurun, mimi na nyie, aambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutuhusu mimi na nyinyi, aambiwa namna gani ndani ya Qur'an? Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Ya Muhammad, hao ummati wako wa mwisho, fa in amanu, watakapoamini kuwa na sifatul imanu billah, bimithli ma amantum bihi, mfano wa sahaba zako walivyokuwa na sifatul imanu billah, faqad ihtadaw, wameongoka. Kipimo kamili. Allah anatupatia kipimo kamili, tujiangalie tumeongoka ama hatujajiongoka. Haitokuwa na muda hata dakika moja, mimi wala mwingine kama mimi hapa ama mimbari nyingine yoyote, kusema ya kwamba ikiwa hatujaamini basi tumeongoka, kule kwamba tuna sifatul imanu billah. La wa alfi la, bado hatujaongoka, bado hatujaongoka. Kuongoka ni kupi? Aliposema Allah tabaraka wa taala, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. E Muhammad, we hiyo karne ya mwisho hiyo itakapokuwa na sifatul imanu billah, mfano wa sifatul imanu billahi waliokuwa nao hao sahaba zako, basi itakuwa wameongoka.
Na sifatul imanu billahi itakuwa ni namna gani? Tahabu, kupendana. Iko love ndani ya roho zetu? Tukiswali hapa iko love? Ama sisi ni kama wale waliosema ama waliosifiwa na Allah tabaraka wa taala, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ukiona mambo yao pamoja pamoja, wanachekeana, wanaonyesha jino paka la mwisho, lakini ndani ya roho subhanallah, subhanallah, lau utaweka missile ndani ya hiyo roho yake inaweza kudilute. Namna alivyochukia Muislamu mwenzake, namna anavyofanya mpaka Muislamu mwenzake achukiwe. Vipi hatupendani? Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anasema, walladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kipimo chengine tukiangalia hiki, Allah anasema ndani ya Qur'an, walladhina kafaru, na wale walionikufuru, waliosema kuna miungu zaidi ya moja, awliya'u ba'dhuhum awliya'u ba'd, wao kwa wao utawaona ni mambo yao yako pamoja. Illa tafaluhu, basi na nyinyi Waislamu msipofanya hivyo, Allah anasema takun fitnatun fil ardh wa fasadun kabir, itakuwa na ufisadi mkubwa ndani ya ardhi, ndani ya nchi, fitna kubwa na ufisadi ulioenea. Tuangalieni ardhi yetu leo iko namna gani? Tumeiomba mvua juzi kati tu, mvua imekuja, mvua imekuja. Hakuna mitume wa kuteremshiwa wahi kama kina Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam, alipotoka yeye na wafuasi wake takriban 70,000 kwenda kuiomba mvua. Miaka kumeenea ukame. Allah tabaraka wa taala anamwambia Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, ya Musa, ewe nabii wangu Musa, katika hao mliojumuika kuna mwanadamu mmoja aliniasi mimi miaka 40, amenitendea dhambi miaka 40, atoke huyo, baada ya kutoka mimi nitateremsha mvua. Musa alayhi salatu wassalam, ya Allah, sauti yangu na hawa 70,000 nitaifikisha vipi? Leo Allah tabaraka wa taala anatupatia kipaza cha sauti, tunazungumza qala Allah wa qala Rasul, wacha geti ya hakani hapa kwa mlango, tukitoka hizo ni zake yule alozungumza, we don't work on it. Lakini Musa alayhi salatu wassalam hana kipaza cha sauti, ambaye ya Allah, nitafikisha vipi ujumbe huu? Allah anamwambia wewe zungumza, yetu ni kufikisha. Musa alayhi salatu wassalam anazungumza, yoyote yule ambaye kwamba anajijua amefanya dhambi, amemkosea Allah miaka 40, atoke akae kando nasi. Yule mwanadamu kwa haya aogopa fedheha, aogopa mwaniko uliotoka kwenye mbingu ya saba, pale pale alipo anamlilia Allah, analeta tauba, machozi anatoka, ya Allah, ulinistiri kwa muda wa miaka 40, nikikuasi ya Allah haukuweza kunianika kwa namna moja ama nyingine. Leo siku moja unataka kunianika, ya Allah, nakuomba msamaha, taubatan nasuha. Anajutia huyu aliyekosa miaka 40, leo analeta tauba na Allah tabaraka wa taala anaikubali tauba yake na mvua inateremka. Musa alayhi salatu wassalam anamwambia, ya Allah, nimefikisha, sijaona katika hawa watu wangu aliyetoka hata mtu mmoja, wote wako pale pale. Vipi umeteremsha mvua? Asema ameniomba hapo hapo alipo, ameleta istighfari hapo hapo alipo. Musa anamwambia Allah anataka kumjua ni mtu gani, na Allah anamwambia kwamba alinistiri wakati akiniasi, sikumfedhehi. Leo ameniomba msamaha, sikumfedhehi. Mbona unataka kumjua? Sisi kwa kuwa hatupendani mpaka mwisho twafedheheshana. Sisi kwa kuwa hatupendani mpaka mwisho tunawekeana mambo ambayo kwamba hayapo. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Lakini waliweza kufahamu na waliweza kuwa na sifatul iman, waliweza kufahamu nini Allah tabarak wa taala anataka, vipi Allah ametuongoza, vipi Allah anataka tuwe. Na sahabatu Rasulillahi wakachukua mfumo huo, ndio ardhi yao haikuwa na ufisadi na haikuwa na fitna. Je, ardhi yetu imekosa ufisadi na fitna? Kila mmoja analo ili, mpaka mtoto mdogo wa miaka 8 anajua wazi kweli Kenya iko namna kadhaa na kadhaa na kadhaa. Sababu ni nini? Tumeenda kinyume na anavyosema Allah tabaraka wa taala, walladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd in la taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Allah anasema Wananikufuru wenye kunikufuru, wanasema mimi niko na mtoto, mimi niko na hivi, mimi niko na wenzangu, wenye kuabudu mpaka masanamu, lakini wanapendana wao kwa wao. Sasa na nyinyi ambaye kwamba mmenifanya mimi ni Mungu mmoja, ndio nyinyi mnaonitazama na mimi nawaangalia. Allah anatuzungumzia, illa tafaluhu, msipopendana wanavyopendana wanaonikufuru, takun fitnatun fil ardi, nitawaletea fitna katika nchi yenu, wa fasadun kabir, na ufisadi ulio mkubwa. Tuiangalie nchi yetu leo, kila mmoja analia, kijana mdogo miaka 20, 25, 30, kwa mambo yalivyojaa kwenye kichwa na moyo, mpaka grey hair imeanza. Ufisadi na fitna. Shule hatuwezi kusomesha, chakula hatuwezi kula tunavyotaka, makao hatuwezi kukaa tulivyokuwa tukikaa. Walladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd in la taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasad. Ndugu zangu katika imani, upendo wa Uislamu, upendo wa uumini ndio ambao kwamba utatengeneza ardhi yetu, na utakapokosekana ardhi yetu itakuwa ni ya ufisadi na itakuwa ni fitna kila uchao, kila usiku na mchana, hakuna maendeleo kwa namna moja ama nyingine. Ahibati fillah, watukufu wa Islam, angalieni Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofanya hijra kutoka Makka kwenda zake Madina. Funzo gani tunapata katika hijratul Mustafa sallallahu alayhi wasallam? Karne 14 zilizopita Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoka Makka anaelekea Madina, baada ya kwamba amewatoa wanajeshi wake wote, sahaba zake wote aliodhamiria kwenda nao. Yeye alikuwa ni kamanda chief wa mwisho kabisa, masahaba wote watoke, yeye ndio abaki mwisho na Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Masahaba wamefika walipokuwa wamefika na wamepokelewa, ukweli wa kupokelewa. Kila asubuhi na jioni wanatoka al-Ansar na Muhajirun wanakwenda kwenye jangwa kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume bado hajatokea. Wanaingiwa na huzuni, sije kawa wamepatilizwa njiani. Hapo masahaba walikuwa wameingia Makka na Madina, na baada ya kuingia Madina walipokelewa ukweli wa kupokelewa. Licha sisi kupokeleana sisi kwa sisi, unamwona Muislamu mwenzako ana biashara wamchukia. Lengine unaweza kusema ile biashara sio mchezo bana, huyu pengine ni jasusi bana, ameuza Waislamu kadhaa ndio amepewa, ama huyu kuna uwezekano pengine ni drug dealer. Sheikh, itakillah ya hadha, kwa kuwa hatupendani tunawekeana mpaka maovu. Lakini masahaba almuhajirin wanaingia Madina, wanapokelewa na al-Ansar, ukweli wa kupokelewa. Siku moja miongoni mwa masiku, kwenye masiku ambayo kwamba Rasulullah ilikuwa anasubiriwa, Myahudi mmoja alikuwa anatengeneza tende zake pale Madina. Masahaba jioni wamechoka, wanarudi zao majumbani, wamechoka na huzuni, kila jambo liko ndani ya vifua vao. Mara Myahudi anaona weupe utatu unatoka kwenye jangwa kule majangwani, anashuka na kelele kwenye mtende kama ule, akiwaambia hawa waliokuwa wanamsubiri kwamba jaat jaddukum alladhi kuntum tantadhiruna adhamatukum, mbora wenu ambaye kwamba mlikuwa mkimsubiri ndio huyo keshafika. Wanaonekaniwa watu watatu, weupe utatu unatokelezea, ikiwa ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na Sayyidina Abu Bakar bin Siddiq radhiyallahu anhu na yule ambaye kwamba ilikuwa akionyesha mama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia, anashukia Kuba kwenye nyumba ya Abi Ayyub al-Ansari. Baada kushukia pale Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye nyumba ya Abi Ayyub al-Ansari na yale yaliyofikia na kupokelewa na kupewa kinywaji na kila kitu, kipi kilifuata ndugu zangu katika imani? Kina Abdullah ibn Salam waliposikia huyo mtume ambaye kwamba alitajwa kwenye vitabu vyetu amefika Madina, wacha twende tukamsikilize nini anasema. Hijratul Mustafa sallallahu alayhi wasallam, kipi tunakwenda kusoma ndani yake? Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mara yake ya kwanza ndani ya mji wa Madina na kwa hutuba yake ya kwanza ndani ya mji wa Madina awakusanya watu wa Madina wote kwa jumla, huku akisema ayuhannas, ayuhannas, enyi wanadamu we, wa kike kwa wa kiume, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ayuhannas, Kina Abdullah ibn Salama asema nilikuwa hapo akianza hutuba yake ya kwanza, mara yake ya kwanza kufika Madina Rasulullah. Enyi wanadamu we, na sisi wanadamu wa Kitengela tusikie pia hiyo hutuba. Ayuha nas, alizungumza mambo manne sallallahu alaihi wasallam kwa muda mfupi sana, na kwenye haya mambo manne tukishikamana nayo, undugu wetu, mapenzi yetu katika sifatul imanu billahi itatimia. Jambo la kwanza Mtume anasema afshu salam. Afshu salam, peaneni amani, peaneni mkono. Hakuna dini ndani ya mgongo huu wa ardhi iliyoweza kuleta amani isipokuwa ni dini ya Kiislamu. Na ikiwa yupo mwingine anasema hakuna dini ama hakuna amani iliyoletwa na dini ya Kiislamu, nakwambia kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Afika Madina kwa mara ya kwanza Rasulullah, na huzuni za Maka kwenye mji wake, na kilio cha Maka kwenye mji wake, na kuadhirishwa Maka kwenye mji wake kwa mambo ya kipuzipuzi na kina Abu Jahal. Lakini afika Madina asahau yale aliyofanyiwa Maka kwenye mji wake, anasema ayuha nas afshu salamu. La kwanza, peaneni amani, peaneni salamu. Wa at'imu at'am, lishaneni chakula. Hiyo pili, wa at'imu at'am wasilu al-arham, ungeni koa zenu, kweni ndugu, msijitenge damu zenu. Wasallu billaili wannasu niyam. La nne, swali usiku, amka usiku, uswali wakati watu wamelala. Tadkhulu jannata bisalam, utaingia kwenye pepo ya Mola wenu kwa amani. Allahumma ja'alna minhum.
Amin.
Kwenye manne haya ndugu zangu katika imani, je, hatujaweza kuwa na sifatul iman lau tutapata haya manne? Lakini anafika ndani ya mji wa Madina, baada ya kuzungumza haya, anatafuta wapi atajenga nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Na baadhi ya riwaya inasema khutba hii ilifata baada ya msikiti. Kwa hivyo zote mbili, ile itakayokuwa fabiha wa neema. Anajenga msikiti wa Allah tabaraka wa taala kabla hajajua wapi atakwenda kulala yeye na familia yake na sahaba zake. Msikiti huu baada ya kumalizika, maulama wanasema ulijengwa msikiti kwa sababu mbili peke yake. Ama sababu ya kwanza, liyuaqida silatan baina al-abdi wa rabbul ibadi, kuunga communication baina ya mwanadamu na Allah tabarak wa taala aliyemuumba yeye. Ndio sababu ya msikiti kujengwa, msikiti wa Maka Madina. Ama sababu ya pili, aha baina ibadallahi ikhwanan ikhwanan, ulipatikaniwa msikiti katika mji wa Madina, ipatikaniwe undugu wa Uislamu. Sisi tunao undugu wa Uislamu ndani ya misikiti, ama imebadilika kuwa wrestling, mahali pa wrestling? Tena si hapo tu, misikiti zaidi ya mmoja. Kwa sababu gani? Lukmatul aish. Shemon, lukmatul aish inatufanya sisi tutumie misikiti ni mahali pa wrestling box. Are you sick in your head? Wa antum sakitun, na nyote mmenyamaza. Alaysa minkum rajulun rashid, hakuna kwenye nyinyi mtu ambaye kwamba kuna busara. Hii sio wrestling box bana, hii sio wrestling box bana. Hii ni mahali ambayo kwamba sifa zake ni mbili, liyuaqida baina al-abdu wa rabbul ibad, kuunga communication baina ya Allah na yule aliyeumbwa na Allah ambaye ni mimi na wewe. Unasema sami Allahu liman hamida, na Allah amekusikia. Allah anawaambia malaika zake, msikilizeni, ananiomba huyu. Na la pili, aha baina ibadallahi ikhwanan ikhwanan, au jenga msikiti ndani ya mji wa Madina Rasulullah kwa sifa mbili peke yake. Wewe umuombe Allah, mwanadamu umuombe Allah akujibu, na la pili ufahamu kila unayeswali naye ni ndugu yako, sio mahali pa wrestling, sio mahali pa boxing. Na ikiwa unazitaka atakufundisha, maanake usijui namna zinavyokuwa. Sio kila wakati tunaondosha undugu wa Kiislamu kwa namna moja ama nyingine, ama kwa ajili ya tonge. La haula wala quwwata illa billah, ambayo tunaenda kuitupa kwa septic. Ndio tunakuja kuonyeshana hapa, kila mmoja bodybuilder, kila mmoja miraba minne. Undugu wa Kiislamu uko wapi? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam afika Madina, na baada ya kuzungumza haya, Abdullah ibn Salamu kwa kauli yake, naye ni Myahudi, atoa shahada huku akisema yale si maneno ya kawaida, na huyu kweli ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Abdullah ibn Salam kwa muda mchache, kwa khutba ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi na nyinyi kwa umri tulionao sahihi tumehudhuria khutba ngapi? Zimetubadilisha, Zimetujenga undugu wetu wa Kiislamu? Lakini kila siku tukiyaona tunanyamaza. Tafanyaje? Hakuna tafanyaje? Akha baina ibadallahi ikhwanan ikhwanan, undugu wetu umepotea kinamna gani? Sababu ya kupotea undugu wetu ni nini? Sababu mimi nasema ni moja moja peke yake, na lau hii sababu tutaiweka akilini, undugu wetu utarudi. Turudisheni, hatujachelewa bado. Lakini umetutoka undugu wa Kiislamu kule kwamba tunapuzia maduati, tunawadharau viongozi wa dini, wanakuwa si lolote si chochote, tunaweza kuambia tunachotaka, wa nahnu saqitun, na nyinyi mmenyamaza. Akifa mwenye kufa kwenye boma yako, Sheikh Lut, salamu alaykum. Huko watch out bro, pigia Jelani, acha nipigia mimi bana. Watu wanakosea adabu, wa nahnu saqitun wa antum saqitun, umenyamaza tu. Lakini akifa mtu tatafuta Sheikh Lut, tafuteni Jelani, mimi sitafute. Kitakania masala mambo ambayo kwamba mnajuazi sasa hapo mmegonga gogo, tatafuta. Mengineo watakutuonyesha ni bodybuilder. Watch out bro. Watch out bro. Hii ni dini ya Allah tabaraka wa taala. Wa qulil haqqi min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Sema haki kwa Allah tabaraka wa taala, anayetaka amini, anayetaka kufuru. Lakini vipi ndugu wetu wa Kiislamu umeweza kuondoka na tunauangalia hivi ukituondoka? Tunakwenda kumjibu Allah tabaraka wa taala nini? Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayatihi wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.